Moja, tumesema wazi kwamba uchaguzi huu sio halali, ni uchaguzi ambao umepoteza haki na kwamba panapaswa kufanyika uchaguzi mwingine ili kufanya uchaguzi huu uwe halali au mpate uchaguzi ambao ni halali na ambao ule utaweza kuleta viongozi halali katika nchi yetu. Swali ni kwamba je, sasa mbona wawakilishi wamekwenda? Mbona hoja yetu ni kwamba moja, tumepeleka kesi mahakamani na tumeirejea sana kesi ya viti maalum kama ni kesi ambayo inahoji credibility ya swala hili. Na unaposhiriki kwenye uchaguzi, wewe ndio ambaye unaweza kuset standard ya makosa yaliyotokea. Leo tunataka kurejista mahakamani. Nyewe mnafahamu na nimeeleza hili mara nyingi pia kwamba mpaka leo kwa mujibu wa sheria Tume ya Uchaguzi INEC ilipaswa kuwa imechapisha kwenye gazeti la serikali matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mpaka leo zile siku za kwa mujibu wa sheria zimepita, hakuna official gazette, hakuna matokeo kwenye gazeti la serikali yanayosema kwamba matokeo ya uchaguzi mkuu ni yapi. Tunakwenda mahakamani ili tuwaambie walete hayo matokeo pale pale mahakamani kama wanayo. Sisi tunaamini kwamba uchaguzi huu uliharibika kwa kiwango ambacho INEC na ZEC wanahangaika kutafuta matokeo watakakoyapata au namna watakavyoyapika. Na tunaamini kwamba tukifika mahakamani tutaweza kuainisha huo uozo ambao INEC wanakuja nao. Nyote mnajua Ubungo kwenye takwimu za serikali za vitu ambavyo vimeungua, wametaja magari, wametaja vituo vya mafuta, hawajataja vituo vya kupigia kura ambavyo vimechomwa moto na vyenyewe. Na kwa nini hawajataja? Kwa sababu ukishataja vituo vya kupiga kura vimechomwa moto, unapaswa pia useme hizo kura zilizopigwa pale zilienda wapi. Kwa hiyo uchaguzi huu umeweka kwenye record uharibifu mkubwa wa kiuchaguzi na kwamba wanaofanya maamuzi, uchaguzi hauleti maamuzi ya nani ni kiongozi. Tunataka kuweka kwenye rekodi mahakamani kwamba matokeo hayakuwepo, badala yake walijipangia tu. Ndio maana nataka tuwahoji kwamba walizingatia kanuni gani kugawanya viti maalum, walete hayo matokeo ya uchaguzi ambayo mpaka sasa hayapo kwenye gazeti la serikali, hayako kokote. Wanadai tu matokeo walionayo ACT sio ya kweli, wao hayo ya kweli hawajayachapisha mpaka leo. Tunataka tuende mahakamani walete hayo matokeo kama wanayo. Sasa swala la wabunge, kwa nini wabunge wamekwenda? Bunge ndio platform ya mapambano iliyopo kwenye struggle hii ya kupigania haki. Kuna njia mbili tunazoweza kuzichagua. Njia moja ni ya kidemokrasia ambayo inatumia kila platform kujenga kuwa ni platform itakayotumika kupigania haki unayoitaka. Njia nyingine ni njia ya kupeleka jeshi msituni ili kupigania haki yako ile ile. Chama cha siasa kama ACT Wazalendo kinatumia kila platform kuendelea kupigana kuhakikisha kwamba demokrasia katika nchi yetu inarejea kwenye misingi yake. Kwa hiyo tutatumia platform hiyo ya bunge kama platform ya mapambano na kuendelea kupigana ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inatoka hapa ilipo kwenda mbele. Chochote tutakachokifanya leo lazima kitarejea zile structures zilizokuwepo leo. Yaani lazima, hakuna mjadala ambao utabadilisha ambao usihusisha bunge lililopo, whether ni halali au sio halali, na wabunge watajadili hayo masuala bungeni. Kwa hiyo hiyo ni platform ya mapambano ambayo hatuwezi kumuondoa yeyote. Mfumo wa mapambano ambao ACT tuliuchukua ni wa kutorudi nyuma, badala yake ni kutumia kila platform iliyopo kama ni platform itakayotumika kwa ajili ya kupigania haki na demokrasia ya kweli ya nchi yetu. Na kwa hiyo wale ambao wamekwenda bungeni wataitumia platform hiyo kuendelea kupigania haki na demokrasia na kueleza kwa uwazi kwamba uchaguzi huu haukuwa halali, constitutional order kwenye nchi imekufa. Leo tunao ushahidi wa namna gani hata kamati za bunge zinavyotengenezwa kwa maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu tunajua kile kinachofanyika kwenye kamati za bunge. Vinginevyo wangefanya wao wenyewe na tungeendelea kudanganywa kwamba ni bunge ndio linaloamua na kuona namna gani ya kwenda mbele.